Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mwaka A wa kanisa, ikiwa ni mwanzo kabisa mwa mwaka mpya. Wazo kuu katika masomo yetu ya leo ni juu ya imani. Katika somo la kwanza linalotoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 5 hadi ya 11 na aya ya 11, tutasikia Mtume Paulo akitufundisha kuwa kama tukitaka kuingia katika raha ya Mungu, basi ni lazima tufanye bidii kwa kushika na kuishi vema imani ambayo tumeipokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika somo la pili linalotoka katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 12, tutasikia jinsi watu walivyokuwa na imani kubwa sana kwa Mungu, hata wanafanya bidii ili kumpeleka kwa Yesu ndugu yao mwenye ugonjwa wa kupooza ili apate kuponywa. Ndugu zangu wapendwa, karibuni sasa tusikilize somo la Injili linalotoka katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 12. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu aliingia tena Kapernaumu, ikasikiwa ya kwamba Yesu alikuwa nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi walikuwapo huko wameketi, wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili tumeona kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akipita katika mji wa Kapernaumu akifundisha watu neno la Mungu. Mara alipoingia katika nyumba fulani, watu wengi wakakusanyika ndani ya nyumba kiasi kwamba isiwepo nafasi hata mlangoni, kwamba mtu mwingine hawezi kuingia ndani ya nyumba. Hali Yesu akiwa anafundisha neno lake, ghafla wakaja watu wamembeba mtu mwenye ugonjwa wa kupooza, wakimleta kwa Yesu ili apate kuponywa. Kwa sababu ya umati mkubwa, sana uliokusanyika katika nyumba, watu hao hawakuweza kupita mlangoni na mgonjwa ili wamfikishe kwa Yesu. Badala yake wakaamua kujiongeza na kutoboa dari ya nyumba wapate kumfikisha mgonjwa kwa Yesu ili aponywe. Na wakiisha kuivunja wakateremsha kwa Yesu lile godoro ambamo yule mgonjwa mwenye kupooza amelalia. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alipoona ile imani na juhudi kubwa sana ya wale watu, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ondoka, ujitwike godoro lako na uende zako." Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya 5. Kwa muujiza huu mkubwa anautenda Yesu, yule mtu aliyeletwa hajiwezi tena, amebebwa katika godoro. Hakika sasa ameponywa, yani ni mzima kabisa, na anainuka mbele yao wote na kujitwika godoro lake na kwenda zake nyumbani kwake. Tukio hili, ndugu zangu wapendwa, liliwastaajabisha wote na kumtukuza Mungu, huku wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Katika somo la kwanza linalotoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5 na ile aya ya 11, Mtume Paulo anatuambia kuwa sote tunapaswa kufanya bidii katika kuitafuta imani juu ya neno la Mungu ili tuweze kuingia katika raha yake. Bidii hii ni kuipokea imani na kuishi ipasavyo. Ndugu zangu wapendwa, ni wazi kwamba tumelipokea neno la Mungu ambalo limekuja kwetu kupitia mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naye huwatuma kwetu watumishi wake ili kutuletea habari njema ya wokovu yenye kutupeleka katika raha ya Mungu, yaani uzima wa milele. Hivyo basi, tukilipokea neno lake na kuliamini, tunaingia katika raha yake. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 3. Ndugu zangu wapendwa, imani tunayoiungama msingi wake ni mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ambaye ndiye neno la Mungu ndiye jiwe kuu la msingi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 19. Sasa tujiulize wapendwa, je, tunafanya bidii katika kuendelea kuipokea na kuitunza imani hiyo? Kwa hakika tukiwa na imani thabiti kwa Mungu, tunaweza kuzivunja ngao, tunaweza kuzima ngao ya mishale ya moto ya muovu Shetani. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 6 aya ya 16. Neno la Mungu linatuonesha kuwa hata tukiwa na imani kiasi tu kidogo, mithili ya punje ya haradali, tunaweza kufanya makubwa zaidi kiasi hata kuhamisha milima. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 19 mpaka 21. Wakati fulani, ndugu zangu, mitume wa Yesu walishindwa kumponya mtu mwenye pepo wa kifafa kwa kukosa imani kwa Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 19 mpaka 21. Hivyo nasi ndugu zangu, tumuombe Mungu leo atuongezee imani ya kuweza kulipokea neno la Mungu, kwani hata mitume walimwambia Yesu, tuongezee imani Bwana. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6. Lakini daima ndugu zangu, tukumbuke kuwa imani bila matendo imekufa. Hivyo ni lazima tufanye juhudi kubwa ili kufanikiwa katika jambo tunalolihitaji kutoka kwa Mungu. Rejea waraka ule wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 17. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatarajia na vile vile ni bayana ya mambo ya yale yasiyoonekana. Rejea waraka kwa Waebrania, Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Kumbe basi tunapokuwa katika mateso makubwa au mapito yoyote, daima sisi tubaki waaminifu katika kumtumaini Mungu, kwani wakati mwingine, ndugu zangu, mateso yanatufanya tumkubali na kumtumainia yeye. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 4 na ile aya ya 9. Kumbe pale tunapokuwa katika matatizo ndipo tunapaswa zaidi kuongeza imani na daima, ndugu zangu, kubaki kuwa waaminifu kwa Mungu, kwani ndiye tumaini letu na vile vile ni kimbilio letu siku zote. Na daima sote tujue ya kuwa Bwana ndiye Mungu na hakuna mwingine zaidi. Rejea Zaburi ya 62 aya ya 8 na kitabu cha kwanza cha Wafalme aya ya 8 sura ya 60 hadi 61. Hivyo siku zote tuendelee kulipokea na kuliamini neno la Mungu, na daima neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 16. Na katika jambo lolote tuseme kama Paulo kuwa kwangu mimi Kristu ni kila kitu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21. Basi ndugu zangu, tuendelee kuwa na juhudi katika kuipokea imani ambayo tunaipata kupitia neno la Mungu, yaani Yesu mwenyewe, na kwa kumwamini kwetu tuweke juhudi kubwa kumfuata kama walivyofanya wale watu kumpeleka mgonjwa wao kwa Yesu na hata akapata kuponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Venance Christopher wa Jimbo Katoliki la Singida. Ninasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyopo Segerea katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam.